Ego baba. Asante Muleba.
Penzi lako fundi
Haya, hao ni Muleba. Asante.
mon chéri,
Anaenda kwa shangazi hiyo. Anasema shanga habari.
lako
Anasema shanga habari.
mwavuli wangu moyo umeufunika, kiboko yangu unaijua pakunishika, kama mapenzi lako
Asante. Yeah. Hizi zawadi zingine zimetoka Dar es Salaam. Hao
shakupa moyo na mwili uwe wako uchukue, pokea zawadi ya upendo wangu, pokea zawadi ya upendo wangu.
Hao ni makabwe. Asante. Aida mwakora mwabinuza. Mwakora hasa. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana.
Masheri, miunji ya baridi wenikomea
Asante. Batishanga wakora wakora mno. Wanamwombea maisha marefu shanga. Bado anaendelea, bado anaendelea. Pole pole. Asante. Bagamba ngude Salama manyazina. Asante. Huyu ametoka Dar es Salaam amekuja kwa ajili ya lengo hili. Wakora. Wakora mjomba.
Mama, yeah.
Asante.
Oguni DJ Spider wakaningidi.
Ehe.
Iroko.
Iroko.
Ogiguruka iwe. Iroko, iroko.
Ni siku yao. Haya.
Awa, wa, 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 wa. Iroko. Moto
Wakora. Wakora.
Moto to garo to garo to garo to garo to garo. Moto to garo to garo to garo to garo to garo.
Asante.
Moto to garo to garo to garo to garo.
Haya, laza kidogo.
Abagenye na barale se kwa moto to garo. Abagenye.
Sasa ngoja niwaambie kitu kimoja. Sasa hapa ni ndugu zake na Malise. Mbona abandi kabaija bati Malise ndatagira babo. Mbona abantu batemaho kake. Aba batemaho kakaba. Mara mwakora muno munonga.
Mtukufu.
Kwa kweli. Sasa nikabidhi kwa MC namba 1 aendelee na zawadi. Karibu dada yangu.
Mtukufu.
Kumbe ndoloka bwene nabana be kumbe nebisimira mbilondola ujombani iwe neki sheija. Kumbe malondola ujombani. Sante, mbarikiwe sana. Talimuka senene bona, talimuka mulalamu bona beijuire. Nabana bahara dada Josolinga. Wamuleba mutete kaganya nawe mbali ali alio. Bona na mama Maeli kibo. Yani ntiano njoba Baire.
Tumekusikia.
Asante. Wakati basi naanza ratiba, tuendelee na ratiba ya zawadi. Niwalete basi kaka kutoka Ijumbe. Ijumbi kaka pamoja na wadogo zake. Kaka kutoka Ijumbi na wadogo zake wanafata Kyantale, Kantale, mawifi zake na watoto. Mawifi zake na mme na watoto wa mawifi zake. Kaka kutoka Ijumbi na wadogo zake, wadogo zake kutoka Ijumbi. Naomba sasa tukuje wote, tukuje kwa pamoja, tutoe kona. Hawa ni mawifi. Huyu ni wifi kutoka Mlela, kuna wifi kutoka Kantale. Mbona ambashananga nanu na wifi yabo wakumanyotina mapacha. Iwe mama, mama nashara kushata ina shida yona yona nashara kusha mama urebere nashara kusha wene netali kuweka wakola mama, twende. Asante Ijumbi, mwakilishi amekwisha kuweka zawadi na Kyantale tayari, Mlela mawifi tayari na wao wamekwisha kuweka. Asante. Tenta. Sasa niwalete wakwe. Wakwe kutoka Kabare, wakwe kutoka Mgugu, karibu kwa ajili ya kutoa zawadi na msafara wao. DJ wangu walete, wape kibao kinachofanana na wakwe. Msafara wote wa wakwe kutoka Mgugu, wakwe kutoka Kabare, lakini Muleba si unajua 1 2 3 tunakwenda.
Asante, karibu sana mkwe wetu. Asante. Vigeregere, asante mama. Asante mkwe kutoka Kabare. Asante, Bwana akubariki sana. Asante sana. Wako wengine kutoka Kantare, karibu sana. Jameni, Muleba ametuangusha huko. Asante wako, mbarikiwe sana. Asante wako jameni, mbarikiwe sana. Wakwe karibu sana. Asante wakwe, asante. Asante mama, ubarikiwe sana. Asante mama, nasema asante. Barikiwe sana mama. Bwana akutie nguvu. Bwana akusogeze. Karibu sana Baba Eli. Karibu sana mko kutoka Mugugu. Asante mama. Mama wanakuja kutoa zawadi. Asante mama. Asante mama, ubarikiwe sana. Asante. Asante, ubarikiwe sana mama. Asante wako, mbarikiwe sana. Asante Tajaso. Mwakola mwakola muno. Mwakola bako kuruga Mugugu, kuruga Muleba, kuruga Kabale. Wajukuu asante. Leba shanzi lebale. Ati shanzi wakola kundele kunyikalira gino mwana. Wajukuu kutoka Mugugu, wajukuu kutoka wote. Sasa wajukuu wote na wao waje. Wajukuu kutoka Mugugu, wajukuu kutoka Kantare, kutoka wote wajukuu. Karibu tutoe zawadi. Kabla, asante. Kabla wajukuu kwanza subiri kidogo. Subiri kidogo wajukuu. Asante. Wakati huo basi. Asante wajukuu, tunaomba wasubiri kidogo kama walikuwa hawajakaa sawa, ili basi kwanza wajukuu hawezi kukimbia na zawadi, tuwalete ndugu jamaa na marafiki. Ndugu jamaa na marafiki tuwalete wakati huo. Tukishawaleta ndugu jamaa na marafiki, wale wengine waliobaki wajukuu Muleba, wajukuu Mugugu, wajukuu Bukoba watatoa zawadi wakati basi historia itakapokuwa imesomwa. Asante, walete ndugu jamaa na marafiki.
Mkubwa ma Paulina. Atakubora uwanja. Wakora dada. Asante. Asante Adoro. Dono Ado anafuatia. De. Wakora. Asante Mapau. Ndugu jamaa na marafiki, ni muda wetu. Ndugu jamaa na marafiki, karibu kwa zawadi. Ndugu jamaa na marafiki. Asante mama, huyu ni mwagu ni mwataniwe. Ogu ni mwataniwe. Atina nyendio. Wako radoro. Wako radoro. Asante. Asante. Asante dada yangu. Wakora mno, ate wakora. Ate wakora. Ate nyakwesiga orebe. Entare yeibega. Wakora mtentare yeibega. Wakora mwatani.
Zikuwambikire bambi kapito, zikuwambikire bambi mazera, zikuwambikire ozisherekeara, zikuwambikire ozisherekeara, zikuwambikire ngonzi tinzano, zikuwambikire ngonzi tinzano, kumanya tinzano za kutwara one mbao, za kutwara one baba.
Sante. Wakora. Wakora. Wakora mama. Wakora mama. Mama Abiti, asante. Asante. Wakora. Mama Dezi, asante kabisa. Haya, asante shilingi 5,000 Mama Dezi, wati wakora mwatani.
Kandi batayi bange, kandi batayi bange, mbaija kukuza ningirenda.
Asante mama. Mugende omusali mbwa birashemera, mutamu kamera. Mujye omusali mutamu kamera. Mujye omusali mutamu kamera.
Bojo bojo, mangwe, bojo bojo, baba mama, bojo bojo, baba.
Iwe, mugende omusali mbwa biranura.
Gambia batayi bange, kandi batayi bange, mbaija kukuza ningirenda.
Wakora. Asante. Hey, Mama Godi huyo. Mama Godi, ati wakora mnywanyi wange.
Gambia batayi bange, tata na mau,
Asante. Mama Ati bibi wakora shilingi 5,000 milia. Wakora. Asante. Wakora. Wakora makere. Wakora kere. Mama yangogu. Wakora mama. Asante. Mpora mpora. Ati mwatani. Wakora mwatani. Wakora. Wakora. Barikiwe sana.
Mpaka asubuhi, lakini
Wanakuja. Yaya bembere shemeji, bembere shemeji.
Alright.
Asante bwana Rafael, ati wakora mwanya wange. Asante sana. Aya, asante. Wakora. Wakora wangu. Shilingi 5,000 atika tao. Barikiwe. Wakora. Wakora. Huyu ni mwatani. Mama si. Asante yakomororwa. Mara mwakanya lebe. Ati wakora mwatani. Barikiwe. Wakora. Wakora. Asante. Asante. Wakora maforo.
DJ Mido.
Wakora maforo. Asante. Wakora mno. Ni zawadi.
DJ Spider Selector.
Wakora Mateo. Barikiwe sana. Wakora. Wakora dada yange. Wakora. Barikiwe. Ndugu jamaa na marafiki. Asante. Mbona buli muntu balala ayetendiye busha balala bali buli muntu. Yakomengonzao.
Endeleza moto baba.
Asante. Asante. Wakora. Yakomengozi. Wakora. Asante. Wakora. Asante, zawadi zinaendelea. Asante. Haya, kikundi cha mama mchungaji Brighton.
DJ Mido Baba Lao.
Kikundi cha mama mchungaji Brighton, karibu kwa zawadi tafadhali. Asante mama Alice Nyegera muno waitu. Oho. Kikundi cha mama mchungaji. Haya, asante. Yo mnyegere kabisa. Mama Linu, Mama Sera. Asante. Haya, hicho ni kikundi cha mama mchungaji, wanakuja kutoa zawadi. Mama Sera kwa tebe kioko. Asante. Mama mchungaji. Asante. Abana bengonzi aba bati bikorwa ngonzi wakora. Mama Sera yakwata beki. Wakora. Wakora oishe. Wakora. Abani batani baba. Abani batani baba banywanyi be muno. Wakora.
Akukalya dali wawe.
Mwakora. Asante. Asante.
Akake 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 akakukalya dali wawe. Akake akake
Mwakora mno, mwakora mno.
Akakukalya dali wawe.
Mwakora mwabinuza.
DJ Mira Selector.
Asante.
Babingambire babingambire akakokalya dali wawe kandaleta kafungo akakoka ali wawe kandaleta kasiketi akalatwa akakoka ali.
Sasa ngoja tufanye hivi. Kuna watoto wana ujumbe mzuri hawa. Sasa nimeshtuka. Nimeshtuka.
Mtukufu.
Ninasimamisha zawadi kwa muda. Kwa sababu zawadi ambazo zimebaki hawezi wakanikimbia. Hao nitawatafuta kwa hali na mali watazitoa. Sasa niruhusu vijana kutoka Mugugu wamwage sifa mbona nubanya kutura. Shanara bataka babonaga nyeti nkuja bagambirira narabalitira mweko nalikomorora tahamba taibange taham tamba bebonerenye baturamba babaza.
Manya mama liso manya kire kiti wewe nene muinduke mlebe yo mgore ya mshagao. Mama liso manya mama liso manya kire kiti wewe nene muinduke mlebe yo mgore ya mshagao. Omwenye oshubosheke omwenye oshubosheke kire kiwashemera mno kire kiwashemera mno mgore wa mshagao. Omwenye oshubosheke omwenye oshubosheke kire kiwashemera mno kire kiwashemera mno mgore wa mshagao. Aiyo yaraliza nayo yaralizo gireke wa mwegao na iwe Mungu nakuwa kushaga mama Liselina. Yaraliza nayo yaralizo gireke wa mwegao na iwe Mungu nakuwa kushaga mama Liselina. Ametengeneza safina, ametengeneza safina huyo mama Liselina, safina ya mbinguni tuwe tunashukuru. Ametengeneza safina, ametengeneza safina huyo mama Liselina, safina ya mbinguni tuwe tunashukuru. Mama lisomanya, mama lisomanya kire kiti wewe nene muinduke mlebe yo mgore amshagao. Mama lisomanya kire kiti wewe nene muinduke mlebe yo mgore wa mshagao. Omwenye oshubosheke, omwenye oshubosheke kire kiwashemera mno, kire kiwashemera mno mgore wa mshagao.
Oshubosheke,
omwenye oshubosheke kire kiwashemera mno, kire kiwashemera mno mgore wa mshagao. Naiwo yaraliza, naiwo yaralizo gireke wa mwegao na iwe Mungu nakuwa kushaga mama Liselina.
Yaraliza,
naiwo yaraliza gireke wa mwegao na iwe Mungu nakuwa kushaga mama Liselina. Leo ni furaha kubwa kwa bibi yetu furaha aliyonayo moyoni, yote aliyopitia mazuri nayo mabaya,
Malise, ni kubwa sana Mungu
na familia yote pia.
Ni hasara
kweli, ni ibada njema inaanzia nyumbani. Wazazi wa Bibi Malise
wacha Mungu
na familia yote pia.
Ni hasara
kweli, ni ibada njema inaanzia nyumbani. Umakini kwa wazazi mwaka 59 ubatizo uliupata kawa kamanda wa Yesu. Wazazi wa kubaki nyumbani
ulipata
kipaimara nayo pia.
Siku moja
hizo shangwe na nderemo ni Rubya parokiani. Wazazi wa Bibi Malise
wacha Mungu
na familia yote pia.
Ni hasara
kweli, ni ibada njema inaanzia nyumbani. Wazazi wa Bibi Malise
wacha Mungu
na familia yote pia.
Ni hasara
kweli, ni ibada njema inaanzia nyumbani. Ukaanza ujana wako kupambana na maisha, mwaka 68 ukamuona kijana aliyebeba sifa zote, kijana mwenye mada Selesi, ulimpenda bila kumuuliza mtu. Wazazi wakapata posa, mambo yakawa mazuri, ndipo ukafunga ndoa mwaka 69. Hongera sana, hongera
ulofanya
kumshukuru Muumba
kutendea
ni hazina kubwa sana umeiweka mbinguni. Mungu ukitenda mema naye anakutendea. Alijaliwa watoto wa kike na wa kiume, nao ni watoto sita aliyojaliwa na Mungu. Mwana Jubilei huyu mnayemuona leo alikuwa na heshima kwa wazazi wa mme, aliwathamini sana. Yote hayo ni malezi tangia utoto wake. Mama mkwe alimpenda
mtoto wa kuzaa
mpaka alipoitwa na Mungu,
ilikuwa pengo kubwa
pamoja na kufa kwake aliwachia baraka. Mama mkwe alimpenda
mtoto wa kuzaa
mpaka alipoitwa na Mungu,
ilikuwa pengo kubwa
pamoja na kufa kwake Zaidi ya yoyote bibi yetu Mama Lise ni miaka 24 tangu afundishe watoto wanaojiandalia na Ekaristi ya kwanza, mwenyekiti wa WAWATA aliwahi kuongoza balozi wa nyumba kumi mpaka sasa wakumbuka kwenye jumuiya na kigango chetu pia. Wema uliouacha ndo maana wakumbukwa. Sabatano washerekea, tukumbuke kushukuru, tutendewayo ni mengi, ndiyo maana washukuru. Sabatano washerekea, tukumbuke kushukuru, tutendewayo ni mengi. Tamati twafika mwisho tukimwombea marehemu bibi yetu Furumela, mweke pema peponi, mlezi wa familia mpaka sasa wakumbukwa kwenye jumuiya na kigango chetu pia. Wema uliouacha ndo maana wakumbukwa. Tutende vema kwa wazazi, watuachie baraka, ndio maana mnaona familia inaduda. Hizo zote ni baraka alizoacha Furumela. Tutende vema kwa wazazi, watuachie baraka, ndio maana mnaona familia inaduda. Hizo zote ni baraka alizoacha Furumela. Mama Liseke wakora, Mama Liseke wakora, netwe tukuwaongera kushabani kwangu waesimine korwa bake. Mama Liseke wakora, Mama Liseke wakora, netwe tukuwaongera kushabani kwangu waesimine korwa bake. Amanyago ainago, amanyago ainago, banza kamsimire, ebindi birayongera okukuwa tibimlemire. Amanyago ainago, amanyago ainago, banza kamsimire, ebindi birayongera okukuwa tibimlemire. Otaija kulya n'okunywa, otaija kulya n'okunywa, omwoyo gwawe gwebaze. Mungu ndamuwaire kikubanzoro yantonzire. Otaija kulya n'okunywa, otaija kulya n'okunywa, omwoyo gwawe gwebaze. Mungu ndamuwaire kikubanzoro yantonzire. Ametengeneza safina, ametengeneza safina, huyo Mama Liselina, safina ya mbinguni tuwe tunashukuru. Ametengeneza safina, ametengeneza safina, huyo Mama Liselina, safina ya mbinguni tuwe tunashukuru. Nayo yaraliza, nayo yaraliza girekewa mwegao, naiwe Mungu nakuwa kushaga Mama Liselina.
Asante.
Mule.
Yetu macho, yetu masikio. Basi, asante. Karibuni.
Taarifa ya habari. Taarifa ya habari kutoka Redio Kishankara. Dun dun dun. Msomaji wako ni Adventure. Dun dun. Muhtasari wetu unaanzia Kiumuronse Tukura. Dun dun dun. Bibi mmoja atimiza miaka 75 ya kuzaliwa kwa vigezo maalum. Dun dun dun. Mwanamke mmoja apata ajali ya ndege aina ya Nsenene akiwa anakuja kwenye jubilei apoteza maisha. Dun dun dun. Serikali ya Kinyomo na serikali ya Vikale yapinga sherehe inayoadhimishwa leo ya jubilei isifanyike. Dun dun dun. Watoto wanne kutoka Bukoba na Muleba waingia uwanjani kucheza show na kujampa uwanjani. Dun dun dun. Na huu ndio mwisho wa mtasari wetu kutoka Radio Kishankara hapa hapa Kiumuronse Tukura. Asanteni sana.
Kuna mwingine? Haya, aje kama kuna mwingine. Nya, ni mchangamka. Wote manyasi kama mbigenda biti. Haya, ni huyu anakuja. Asante, ni huyu anakuja. Aya. Wape nafasi, toa nafasi, wape nafasi, nashukuru. Tunashukuru mama, ngoja tuendelee na ratiba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, e Bwana.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane, sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 71. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia, na mkutano mkuu akamfuata, kwa sababu aliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake akaona mkutano mkuu anakuja kwake, alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hao wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate 5 ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapatao 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadri walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Nao wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate 5 ya shairi vilivyowabakia waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu akitambua ya alitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, Ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Neno la Bwana.
Vigeregere na makofi, usiondoke.